The Lion, in short wananiita Heart. Unajua saa hii, yani hata mambo inashangaza, maana wachungaji saa hii hata tumeshindwa kuelewa ni nini wanataka. Mtu kama Bishop Ng'ang'a ambaye anajiita komanda, unapiga mtu ambaye ni baba ako na familia, unampiga kwa makofi mbele ya watu na kwa media, alafu unamtukana stupid. Ng'ang'a, sembuse ingekuwa ni wewe unafanyiwa hivyo. Kiburi imetoka wapi? Hii kiburi ambayo imeingia Ng'ang'a. Ng'ang'a amekosa heshima, Ng'ang'a amekosa kujitambua yeye ni mchungaji. Sasa anafanya kimwili, ameshatoka kiroho, amerudi kimwili. Na ndio kwa maana wanasema ulianza kwa roho unamalizia kwa mwili. Ng'ang'a anapiga mshirika kanisani ati kwa sababu mshirika ameenda hapo kusema ako na shida fulani. Ng'ang'a, mimi nakwambia hivi, mambo ambayo umeanza, na ndio kwa maana mimi nasema hizi makanisa kubwa kubwa si kanisa za zimwabudu Mungu. Hii ni biashara. Ati kwa sababu mtu analala, si utume tu hata asha wako polepole amuongeleshe, si unatumia tu wisdom. Kwani Ng'ang'a na unajiita wewe ndo komanda, yaani umelack mpaka wisdom. Ndio kwa maana umerudi kwa mwili, una preach mwili au preach in spirit. Unaanza kupiga mshirika, mtu ambaye ni baba, ambaye ako na watoto, ambaye ni mzee wa familia. Mimi nasema hata nyinyi mko kanisa ya Ng'ang'a, mnavumilia bwana, mnavumilia. Hapo hakuna Mungu, hapo ni mwili ndio inaongea. Hata ukiangalia matamshi ya Ng'ang'a, hakuna Mungu hata mahali. Hakuna Mungu kwa matamshi ya Ng'ang'a hata moja, hata akiongea. Hao ndo wale Yesu alisema kwa mdomo wanamsifu, lakini kwa moyo wako mbali na yeye. Hao ndo wale watu Yesu alisema hivyo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Ng'ang'a, saa hii kama unaweza kuwa unapiga mshirika wako ati kisa analala. Bwana, wewe ulikuwa tuna grudge na huyu mzee, ulikuwa na grudge na huyu member. Ni vile hukuweza kutaka atoke, akufukuzaye akwambii toka, utaona kwa matendo. Matendo ya kupiga huyu mshirika. Hata washirika wengine sijui mnafanya nini hapo. Sijui kwani Ng'ang'a amewafunga na minyororo hapo. Kama mwenzenyu anapigwa, what about nyinyi? Nyinyi ndo mtapigwa vizuri kabisa, mtapigwa makofi. Unakuja na sadaka ambayo anakupiga. Mimi nasema wachungaji kama hawa ambaye imekuwa ni biashara, ambaye hao ndo wanakula kondoo za Mungu, badala wasaidie hawa kondoo, hao ndo wanakula, wakijisifu, wakijipiga vifua, vile hao ndo wana own ma media, vile hao ndo kusema. Bwana, wacha tuseme hivi, mahali imefika. Mimi ninaambia nyinyi mamembers kwa kanisa, mnafaa mjiulize mara mbili kabisa. Huyu ni Mungu, ni Mungu anatenda haya ama ni shetani mwenyewe? Kwa sababu mimi ile kitu nataka nikuambie Bishop Ng'ang'a, chenye unafanya hauwezi sema umefanya kwa roho, umefanya kwa mwili. Na tunakuona mpaka vile unaongeanga. We ni mtu mpaka tunakuona hata mpaka unaingilia mpaka viongozi. Yaani umejaa matamshi mabaya. Unaongea ni kama umbwa anatapika. Haujielewi, haujifahamu. Wewe sasa tunashindwa tutakuita mchungaji ama tutakuita mkulaji. Hiyo ndo majina tunaweza kushangaa. Wewe hata mimi sikuiti mchungaji, nakuita mkulaji. Maana unakula kondoo za Mungu. Unakula tu kondoo za Mungu, unazikula tu na makofi, unazikula ukizidanganya, unazikula ukizitapeli, unazikula ukizinyang'anya. Wewe ni mkulaji, wewe si mchungaji. Na hiyo ndo kitu sisi tunasema hivi. Mahali imefika, hatutakubali tuone vitu kama hizi. Ukiangalia mwingine ni Kanyari. Kanyari naye yeye sasa naye ndo mwingine. Ndo mwingine hata wamekosa kueleweka hao wachungaji. Tunaenda wapi? Ni wapi tunaenda? Ng'ang'a anafanya vituko zake. Kanyari anafanya vituko zake. Bishop Lai kule Mombasa anafanya vituko zake. Yaani hawa wachungaji wenye wako na makanisa makubwa, wenye wamejaa na watu, na ndio kwa maana Yesu akasema kuna njia mbili, kuna ile pana na kuna ile nyembamba. Na nyembamba ni wachache ndo wanaenda, lakini ile pana wengi ndo wanaenda. Sasa hizi njia pana ni za kina Ng'ang'a, njia pana ni za kina Kanyari, njia pana ni za kina Bishop Lai kule Mombasa, njia pana ni zile za kina Ezekiel.
Njia pana ndio hizo, na ndio unapata watu wamejaa kwa hizi njia pana. Maana Yesu akasema, hamunifuati kwa sababu mnanipenda, mnanifuata kwa sababu ya mikate. Sasa nyinyi mnafuata pale hivyo, mnaenda mkipatiwa unga. Wewe unapatiwa unga na ujui unga itakukula. Ujui unga inaenda inakukula yenyewe. Kwa hiyo si mimi nasema hivi, sisi tumeshachoka na hizi makanisa za sarakasi. Hakuna Mungu anaabudiwa katika hizi makanisa. Zimekuwa za masarakasi. Ukiangalia Ng'ang'a ni sarakasi, ni kupiga tu washirika, ni kufukuza sijui nini. Yaani unaangalia vituko mpaka tunashangaa. Kuna wakati tuliona hata miaka zingine tuliona mwingine amefosiwa mpaka na mchungaji sijui afanye aje. Unaona? Yaani hawa wachungaji ni wajanja na ni wakora zaidi. Hakuna Mungu hapa. Hakuna Mungu kwa hawa wachungaji, wacha niwaambie, hakuna. Hakuna Mungu hata akuota. Mungu alishahama kwa kanisa ya Ng'ang'a, Mungu alishahama kwa kanisa ya Kanyari, Mungu alishahama kwa Bishop Lai, Mungu alishahama kwa hizi makanisa. Hizi hazina Mungu. Hapa ukienda ni biashara. Mara wanauza anointing, mara wanauza handkerchief, mara wanauza wengine marungu, mwingine na mpaka alikuja na rungu ati ya Musa. Bwana, si mtatuchekesha hii Kenya jamani. Mwingine naye amekuja na rungu ya Musa. Ati
Wengine wanasema hiyo kanisa ya pastor ibomolewe atoke hapo.
sasa unashangaa rungu ya Musa. Hiyo kitu tunashangaa sana bwana, mtatufanya maneno. Mwingine naye amekuja ati yeye kazi yake yeye anaomba manyoka zikitoka. Yaani mtatufanya maneno nyinyi. Wachungaji, mtatufanya maneno. Hata mimi nasema vile wanasema hii kanisa ya Ng'ang'a ing'olewe, ing'olewe. Ing'olewe. Maana huyu amekuwa ni sarakasi, huyu si mchungaji, huyu si pastor, huyu ni bastard. Hakuna kitu mnakuja kutuambia hapa. We are tired. Tumechoka. Na mimi nataka nikuambie Bishop Ng'ang'a, nataka uende usome kitabu ya Ezekiel chapter 37 usikie vile Mungu alikuwa anasema. Maana nyinyi mmekuwa mnakula kondoo zake, ni kondoo zake mnakula. Atakuja mwenyewe kulinda hizo kondoo ama atalete Daudi? Kwa hivyo Daudi anakuja, na sisi tunasema hivi.
Juzi alifukuza mama mwingine akiomba msaada.
Imagine sasa Bishop Ng'ang'a, hata kwanza hii nilikuwa nasahau, nilikuona hivi majuzi unafukuza mama ati kwa sababu anaomba msaada, unaanza kusema kwani wewe ndio unalipia watu nyumba? Kwani mchungaji kazi yako ni nini? Umeshabarikiwa, uko na mali, uko na mali, unajisifu vile uko na mali, uko na marido ma television station sijui ngapi. Kwani hauwezi saidia huyu mama aenda alale nje na mtoto, alale nje na mtoto, hatuwezi msaidia?
Ati yeye si serikali.
Kwani wewe si unajiita serikali ya Mungu? Na kwa Mungu si anasaidia? Kwa hivyo wacha tukwambie Ng'ang'a, matamshi ambayo unatumia yatakukula mwenyewe. Na sisi tunakuambia whether you like it or not, Ng'ang'a, lazima utaheshimu watu. Hii mambo ya kuanza kupiga, na mimi naambia nyinyi washirika wa Ng'ang'a, nyinyi sijui ni kuchanganyikiwa, ndio kwa maana wanasema may people perish because lack of knowledge. Mume lack knowledge, that's why muna continue to perish. You will continue to be perish. That mmekosa knowledge kujua huyu mtu hana Mungu ndani yake. Mmekosa knowledge kujua huyu ni PR anapiga. Unaona? Huyu ni PR anapiga. So kwa hivyo mimi nasema hivi, hatutaki mambo ya kuchezewa na wachungaji. Tumechoka na sarakasi, tumechoka na vituko, tumechoka, yani tumechoka. Tumechoka. Na mimi naweza ambia watu hivi, hizi kanisa ndogo ndogo ndo zina Mungu ndani yake. Lakini hizi makanisa mnaenda zingine sijui mpaka wengine wamejibandika na mabibi mbele. Hizi makanisa zitatufanya maneno. Sababu mmepeleka mapenzi kwa kanisa. Mapenzi imepelekwa kwa kanisa, ati usipopiga na bibi umweke hapo hapo mbele. Sasa hiyo si kanisa bwana, mwache kutuchezea. Hizi sarakasi mnatuletea hizi, tumechoka nazo. Huyu Bishop Ng'ang'a nilimsikia siku ingine akitukana hizi makanisa, ati anasema ni vibanda. Amesahau alianzia kwa kibanda. Yeye huwa anajisifu, anasema kama anatoa ushuhuda, anasema wakati alikuwa amefungwa kama ametoka jela, sijui alikuwa anatembea na mkokoteni, sijui alikuja kaanza. Sasa yeye anataka kusema alianzia kwa kanisa ya majengo kubwa kubwa, si alianzia kwa hizi vibanda zenye anadharau. Ndio kwa maana wanasema usidharau, usidharau mwanzo mdogo, usidharau.
Lakini sasa hii mmeshainuliwa, sasa hii mnatembea na magari mkiwa juu ya magari kama ma MP, ni kama mnatafuta kusimama. Ndio sasa mmeingiwa na kiburi. Kwa hiyo sisi tunasema ijapo kiburi ipo aibu, na aibu inakuja juu yenu nyinyi wachungaji watapeli, nyinyi wachungaji wajanja, wachungaji wa kora, wachungaji mnakula kondoo za Mungu, wachungaji ambaye hamuna mwelekeo, wachungaji ambaye hamuna Roho Mtakatifu, hamuna roho wa maombi, hamuna roho wa kunena kwa ndimi. Ni kudanganya tu watu, mko dry, hamuna chochote, hamuna chochote kabisa, mko dry. Ni kudanganya tu watu, mnafumba tu watu. Mumekuja mnaanza, mumekuwa vifumba macho kwa watu. Watu mumewafumba tu macho, mnawafumba tu macho. Wakifikiri wako kwa Mungu, kumbe ndo wako kwa shida ingine kubwa.
Washirika wasitoe sadaka.
Ni masadaka tu. Kila siku unasikia kanisa imeingiza sijui milioni ngapi. Ni kama mnabishana na serikali.
Sadaka ni no.
Sadaka ati mshirika hawezi toa coin, ati noti. Yaani mmefungua makanisa iwe tu sasa ni manoti mkimwaga kwa madhabahu huko. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema hivi, hawa wachungaji kama hawa, especially Ng'ang'a, amekuwa mkora mkubwa kabisa, amekuwa mtapeli mkubwa kabisa, ananyang'anya kunyang'anya, anakandamiza kukandamiza. Shame on you. Ati unapiga mshirika kwa sababu analala. Ati unafukuza mama kwa sababu amekuja kukuomba. Tunasema wewe si serikali. Si utoke. Si utoke kama unataka sasa ndio ukuwe serikali, toka basi. Wewe ndio usimame ukuwe serikali sasa ndio watu wakuja kuombe. Kwa hivyo ile kitu tunasema hivi, hatutaspare wachungaji kama hawa. We are tired. Sisi tunataka wachungaji wenye wanahubiri Mungu, sio wanakuja kutuhubiria tu hapa siasa, wanakuja kutuhubiria tu hapa matusi, wanakuja kutuhubiria hapa. Yani wanasema ukiangalia hata unashangaa hawa ni wachungaji wa gani? So kwa hivyo sisi tunasema hivi, we will stand, tutatetea makanisa. Na ndio kwa maana mimi nitaishi nikisema hivi, hizi makanisa kubwa kubwa hazina Mungu ndani yake. Kanisa ndogo ndogo, hizi makanisa ambayo wachungaji wanang'ang'ana, unapata mchungaji hata mpaka kola imeraruka. Hizi ndo kanisa zenye zinaabudu Mungu katika kweli na roho. Kanisa unapata imejengwa iko chini ya mti, imefunikwa na matandarua ama makaratasi. Kanisa ambaye ni ya mabati. Hawa ndo wachungaji. Na ndo kwa maana mimi nasema kama serikali ni kusaidia, inafaa isaidie makanisa kama haya. Wachaneni na hao wenye wako na kiburi. Wakati unapata kiongozi anaenda pale, wametayarisha notes za kutukana kiongozi. Hizo si kanisa, hizo ndo unapata zimetoka kwa roho, zinahubiri mwili, zinahubiri tu pesa, zinahubiri tu sijui nini. Wacha tuwaambie Bwana, tunawaonea 18. This time round hatutawaspare. This time round tunasema hatutawaspare wachungaji kama hawa.
Gen Z occupy.
Sasa ile kitu yenye iko, hata majenzi watafungua church sasa. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Thank you.